Cha maji ya uzima.
Shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, msharika wa Engare Nairobi. Ninapenda kuweka mbele yako tangazo la kukuhamasisha kuhudhuria ibada katika kipindi hichi cha mwezi wa tisa. Kipindi cha mwezi wa tisa, sisi kama watumishi tumepatana kwa pamoja kufundisha kwa habari ya umuhimu wa kujiwekea malengo kwa maendeleo yako binafsi ya kiroho, kiuchumi na kijamii pia. Kwa hiyo mwezi huu tutaongozwa na neno kutoka kitabu cha Mithali mlango wa 29 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Yaani pasipo maono, pasipo malengo, pasipo kuwa na wazo, pasipo kuwa na mipango, umetoka wapi, uko wapi, unaenda wapi, unaweza kuishi ili mradi tu unaishi bila kujizuia na bila utaratibu. Kwa hiyo kwa mwezi huu mzima, mimi pamoja na wainjilisti watumishi wenzangu tutakuwa na masomo haya ya kukuandaa wewe kama msharika uone umuhimu wa kuweka mipango yako ya mwaka 2025. Njia rahisi ya kuweza kuweka mipango ya mwaka 2025 ni kuangalia nyuma ya kwamba mwaka huu 2024 ulipanga nini, ni kitu gani umefanikiwa, ni wapi haujafanikiwa, kwa nini umefeli, kwa nini umefaulu, ni viporo vingapi pengine vimebaki vya mwaka huu hujavikamilisha, ili uweze kuona malengo yako ya 2025. Je, unaongeza bajeti yako au unapunguza? Unatembea pale pale au kuna jambo jipya unalifanya? Ni muhimu sana uhudhurie ibadani, ni muhimu sana utufuatilie ili uweze kupata walao msingi kidogo wa ufahamu utakao kusaidia kuweza kuweka malengo yako wewe binafsi katika swala la elimu, katika swala la kiuchumi, katika swala la familia, lakini kuweka malengo yako wewe pia kama familia, kuweka malengo yako ya kiroho pia, malengo yako na Mungu. Utamtolea Mungu sadaka kwa namna gani mwaka 2025? Utumishi wako kwa Bwana utatumika kwa kiwango gani? Unapoweka bajeti zako ni vizuri ukaweka na bajeti ya Mungu. Vizuri ukapanga kabisa ya kwamba nitafanikiwa kwa kiwango hichi na nitaweza kumtumikia Mungu kwa kiwango hichi. Kwa hiyo tafadhali sana jiandae kuweka malengo, usiache kuweka malengo. Andiko una msemo unasema ya kwamba usipopanga, kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Yaani ukifeli kupanga, umepanga kufeli. Basi wewe msharika wa Ngare Nairobi na mtu yeyote yule ambaye utapata neema ya kutufuatilia, usikubali ukapanga kufeli, bali upange kufanikiwa. Katikati ya mipango yetu pia tutaweza kuweka mbele yenu mipango ya usharika, ni pamoja na kuandaa viongozi wa kamati na idara mbalimbali, idara zote, mitaa yote, wale viongozi muweze kupata pia idea namna ya kuweka malengo yenu kama idara, malengo yenu kama kikundi, ili tuweze kuweka pia malengo ya usharika vizuri. Katika mipango yote tunayoweka, tunatembea na mwongozo wa mpango mkakati wa dayosisi yetu kama unavyotuelekeza ukurasa mpango mkakati wa dayosisi mwaka 2024 mpaka 2028. Ukurasa ule wa 30, dayosisi yetu imeweka mkazo maeneo makuu matano muhimu katika kuelekea malengo na mipango ya miaka minne ya dayosisi yetu. Kipaumbele cha kwanza ni kuwa na ukuaji endelevu wa dayosisi. Kipaumbele cha pili ni kuwa na uwezo endelevu wa kifedha, kiuchumi wa dayosisi. Namba tatu ni kuwa na utawala bora na ufanisi wa utendaji katika dayosisi. Namba nne ni kuwa na huduma bora za kijamii zinazotolewa na dayosisi, na namba tano ni kuwa na haki za kimazingira, kijamii, kiuchumi na kisiasa katika eneo la huduma ya dayosisi. Na wewe unapoweka mipango yako kule nyumbani, hebu tutembee kwenye hii channel, tutembee kwenye huu mwongozo, uhakikishe kwamba unalenga kuwa na ukuaji endelevu wa kwako binafsi, wa familia yako, wewe na familia yako mkikua, wewe na uchumi wako mkikua, basi tutaweza, usharika utakuwa, usharika ukikua, dayosisi itakuwa. Hakikisha tunatembea kwenye vipaumbele hivi: kuwa na uwezo endelevu wa kifedha, kiuchumi. Wewe binafsi uwe na uwezo wako endelevu, yani fedha huo unaendelea, ukuaji endelevu wa kifedha na kiuchumi. Maana yake usiwe mtu wa fedha leo unayo, kesho hauna. Focus, malengo tukiweka, Mungu atabariki malengo yetu. Lakini cha tatu, kuwa na utawala bora na ufanisi katika utendaji. Wewe binafsi pale nyumbani, simamia vizuri familia yako. Wewe kiongozi wa idara, simamia vizuri idara yako. Hakikisha kunakuwa na uongozi bora katika eneo lolote lile ambalo unasimama kama kiongozi. Na kitu cha nne ni kuwa na huduma bora ya kijamii.
Hakikisha pia huduma za kijamii katikati ya mazingira ulioko, pale ambapo unahusika kuwezesha, unahusika vizuri ili kuwa na huduma bora na kuwa na haki za kimazingira, kijamii, kiuchumi, kisiasa na katika eneo la huduma. Hakikisha pia haupuuzi mambo ya siasa. Huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka kesho pia ni mwaka wa uchaguzi. Pia jipange, kama Mungu amekupa uwezo wa kuongoza, jiandae kugombea nafasi ile ambayo unaona unaweza kugombea. Lakini wewe ambaye pengine huna karama ya uongozi, jiandae kuchagua kiongozi. Unawezaje kupata kiongozi bora? Kwa kusikiliza sera zao, kwa kufuatilia kwa karibu na kwa kuangalia uwezo wao na kuchagua kwenda kupiga kura bila kujali mazingira, bila hofu, bila kukata tamaa. Mungu akubariki sana. Mungu akuwezeshe kupata muda wa kutosha. Wale wa ushirika wetu, tuje kanisani tujifunze pamoja, tunawezaje kuweka malengo na tunawezaje kuyafuatilia malengo yetu na tunawezaje kufanikisha malengo yetu. Na usisahau njia ili uweze kuweka malengo, fanya tathmini, umetoka wapi, uko wapi, unakwenda wapi. Mungu akubariki sana. Ni Mchungaji Tumaini Tarimo, mchungaji kiongozi wa ushirika wa Engare Nairobi, nikikupa hamasa wewe msharika wa Engare Nairobi na msharika yoyote unayetufuatilia kutoka popote, hamasa ya kujiwekea malengo. Hata kama ulishaweka malengo mara kibao kafeli, usikate tamaa, endelea kuweka malengo, siku yako inakuja. Usisahau neno la mwezi huu tunalotembea nalo katika somo hili ni pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule ashikaye sheria. Shika hilo, iwe heri kwako. Mungu akubariki sana. Amen.
Engare Nairobi, Engare, kijito cha maji ya